Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 15. Nataka twende hapo kwa haraka. Nitaongea nitakapoishia, nitaendelea siku ya Alhamisi kwenye Bible study. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 15. Ninaomba tusome kanisa zima moja, tusome.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
Baba, watoto wako tumekusanyika mahali hapa tukiwa hatuna ajenda nyingine zaidi ya kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sema na maisha yetu. Amen. Kama unaandika, naomba uandike kuwa mtu wa shukurani. Kuwa mtu wa shukurani, kwa maana ya kufanyika mtu wa shukurani. Wakolosai 3 mstari wa 15 inasema, tena iweni watu wa shukurani. Inasema iweni watu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inaposema iweni watu wa shukurani, inamaanisha shukurani iwe maisha. Ukisikia huyu ni mtu wa kitu fulani, usifikiri ya kwamba amefanya hicho kitu mara moja. Huyo mtu hicho kitu ni maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuambia tena iweni watu wa shukurani. Haleluya. Inamaanisha kumshukuru Mungu siku zote, sawa sawa na Wathesalonike sura ya 5 na mstari kuanzia ule wa 17 na 18. Be thankful. Appreciate yale mambo ambayo Mungu ameshayafanya tayari kwa maisha yako, ama yale mambo ambayo Mungu ameahidi kuyafanya kwenye maisha yako. Haleluya. Mambo ya Mungu ni mpaka Mungu akupe ufunuo. Na mimi nimemwomba Mungu akupe ufunuo wa kushukuru, kwa sababu kulalamika it is very automatic. Yako mambo mengi ambayo yanatusukuma tulalamike, na tunapolalamika kuna wakati tunafikiri tunamlalamikia mwanadamu, kumbe tunamlalamikia Mungu. Wakati wana wa Israeli wanamnungunikia Musa, walikuwa wanamnungunikia Musa. Mungu akamwambia Musa, watu hawa hawakunungunikii wewe, hawa watu wananinungunikia mimi. Kama wana wa Israeli wangekuwa wanamnungunikia Musa, basi wasingefia jangwani. Kilichosababisha wakafa jangwani, hawakuamini, sio neno la Musa. Musa alikuwa kama mtumishi, hawakuamini neno la Mungu. Yusufu alitupwa kwenye shimo na ndugu zake, akauzwa utumwani, akaenda akawa houseboy, akasingiziwa, akaenda akawa gerezani. Kama Yusufu angelalamika ndugu zake kumuuza, angekuwa anamlalamikia Mungu. Kama Yusufu angelalamika yule mwanamke kumsingizia kwamba amembaka, unanielewa sawa sawa? Kwa sababu Yusufu hakubaka. Kama Yusufu angelalamika kwamba mimi nimepelekwa gerezani, mimi hapa yule mwanamke mbaya, asingekuwa anamlalamikia mke wa Potifa, angekuwa anamlalamikia Mungu, kwa sababu njia zote Yusufu alizopita ilikuwa Mungu anampitisha ili alitimize neno lake ambalo alishawahi kulisema ya kwamba Israeli itaenda utumwani, na ikasema itakaa kwa miaka mingapi. Kuna mtu ananielewa? Kwa Biblia inaposema tuwe watu wa shukurani, Kuna mambo unapita ni kama aliyekufanyia ni shangazi, ila si shangazi. Shangazi ametumika ili wewe uwe serious na Mungu, kwa sababu kama shangazi asingekuminya kuna namna usingeamka kuomba. Unanielewa sawa sawa, mtu wa Mungu? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 na 18. Naomba tusome 1, 2, 3.
Ombeni bila kukoma.
Aha.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Aha. Naomba turudie tena.
Ombeni bila kukoma.
Aha.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Sasa Biblia inaposema maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu, haimaanishi ni mapenzi ya Mungu tuteseke. Inamaanisha ni mapenzi ya Mungu kushukuru. Na kushukuru kwa jambo lipi? Unaweza ukaona watu wanapita hapa mbele ukafikiri unaikia Jumapili anapita kushukuru. Maana Mungu amelala kwake tu. Kumbe kuna wakati mtu anapita hapa kushukuru kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Yeye ashukuru. Ni kitu ambacho Mungu anapenda. Mungu anapenda kushukuriwa. Kwa sababu kila inapoitwa leo kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako ambacho wewe unaweza kuwa kwamba hichi si cha muhimu. Wewe nikwambie, wewe unaweza kuomba vitu ambavyo watu waliokufa wameviacha. Wao wangepewa nafasi ya kuomba wangeomba kuwa hai. Yaani wao wangepewa nafasi ya kuomba wangeomba kuwa hai. Kuna point ukifika nyumba nzuri inapoteza maana. Kuna kagonjwa ukiumwa unagundua kuishi ni muhimu kuliko kuwa na hela. Kuna watu wanaanguka tu wanakufa, wameacha vitu ambavyo ndio prayer point yako. Haleluya. Nasema haleluya. Moja ya kitu ambacho cha muhimu ambacho Mungu ametupa hapa duniani ni kuwa wazima. Kuwa mwilini mwako uko mzima. Ndio maana mimi Mungu alinipa ufunuo wa kumshukuru kila wiki kwa zawadi ya kuwa mzima. Kwa sababu mambo yo, chakula kizuri ukiumwa. Kwa sababu kila mtu anayeumwa hata kama familia haiko vizuri, watajitahidi wakupe kitu kizuri ukiwa unaumwa. Ila hakitapita. Hakitapita kwa sababu uzima ni mzuri kuliko soda ya orange. Ile soda ya orange ukiinywa inabadilika ladha yake, haiwi ladha ile kama ukiwa mzima. Haleluya. So Wathesalonike wa kwanza 5:18 inasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo Yusufu wakati anatupwa kwenye shimo hakulalamika. Angelalamika angekuwa anamlalamikia Mungu. So unaweza kuelewa ya kwamba kuna vitu vingi umewalaumu watu, kumbe Mungu aliwatuma wakupeleke kwenye kusudi lake. Mungu aliachilia mazingira fulani kwa kila mtu hapa, ili aachilie shule fulani, yaachilie ukomavu fulani, yaachilie yani namna ambavyo yamkini upo leo unatazama vitu. Kuna mtu amesimama nyuma yako amekutengeneza mpaka unajua kuomba bila kukufungulia script. Yaani kuna namna tu ambapo unamuona Mungu yeye ndo kila kitu wakati una kazi. Alafu ukitaka kujua ya kwamba huyo mtu aliyeinuka hapo hajainuka kwa wabaya, we hufi, we uangamii, we unazidi kwenda. Haleluya. Ndio maana tunatakiwa tuwe watu wa shukurani, kwa sababu kuna mambo unayatazama kwa jicho la kimwili, lakini ukiyafungua macho yako ya rohoni unagundua hili lilitokea ili hili litokee kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bible inasema ya kwamba ugonjwa huu haukuwa mauti, bali ulikuwa utukufu wa Mungu. Kwa Lazaro anaumwa mpaka anakufa, mpaka wanaaga, mpaka wanazika, mpaka anaoza, anakuja kufufuliwa. Haleluya.
Ninawaona watu wa shukurani. Habakuki sura ya 3 na mstari wa 17 mpaka 19. Kama unaamua kuishi mapenzi ya Mungu, ni lazima uamue kuwa mtu wa shukurani. Kushukuru sio hisia. Sio hisia. Kushukuru sio hisia ya kwamba hapa sasa hivi najisikia kushukuru. Kushukuru ni siku zote na ni kwa kila jambo. Habakuki sura ya 3 na mstari wa 17 mpaka 19.
Maana mtini, tusome.
Tusome.
Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda.
Aha. Aha.
Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula.
Aha.
Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Sawa.
Walakini nitamfurahia Bwana,
Walakini nitafanya nini?
nitamfurahia Bwana,
Aha, na kufanyaje?
nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Simple. Zizi halina ng'ombe, vitu vinaharibika, walakini Habakuki anasema walakini. Naomba sauti ya microphone iongezwe. Anasema walakini nitamfurahia Bwana. Sio kumfurahia. Wakisema mshangilie Bwana, hapo umeingiza kuku wa kisasa, alafu umeamka wote wanajiuliza wamelala wamekufa. Unakuta wote wamelala, unajiuliza kama niingie niwaamshe, na wale walale wanakula muda wote. Lakini Habakuki anasema lakini nilikuta wamelala, nasema jina la Bwana liinuliwe, Bwana atukuzwe. Ona mlivyonikatalia. Unasema ni kwa sababu huyu mchungaji hajui kuku wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Habakuki anasema mimi nitahakikisha ninamfurahia Bwana na nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa unaposhukuru juu ya jambo fulani, jua ya kwamba hiyo vita adui anapoteza. Shukurani inasababisha adui apoteze hiyo vita. Mtu wa shukurani ni mtu ambaye ameamua kutokulipa nguvu tatizo, bali kumuonyesha Mungu ya kwamba wewe ni mkubwa kuliko hili tatizo. Haleluya, haleluya. Asubuhi Manase alisema hapa kitu cha msingi sana. Kama hujui, shetani hapendi dharau. Hapendi kudharauliwa. Na ndio maana walipobishana kidogo pale na Yesu na akaamua kumwacha. Anaenda kwa mtu ambaye akimwambia wewe kichwa kinakuuma, anachukua blanket, anatuma status ya sindano na vidonge, anachukua message simu, anatoa message, yani sitaweza kufika, kichwa kinauma. Akitoka hapo anachukua kitanda chake anajifunika. Hapo ndo shetani anapenda. Hapendi mtu ambaye eti anamwambia wewe unaumwa, anasema mimi siumwi, siumwi, anaendelea kazi zake, siumwi, siumwi. Nakwambia hautaenda hospitali, hautaombewa, utapona kwa sababu shetani hapendi dharau. Hapendi dharau. Yeye anataka attention. Kwa hiyo anakuambia kwamba wewe unajisikia vibaya, unasema najisikia vibaya, sijisikii vibaya, naenda kanisani. Anasema huyu vipi? Ile hali ya kumpuuzia, ukimpuuzia utashangaa jioni imefika na kichwa hakiumi. Utashangaa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ama unapitia hali fulani alafu unaanza sasa kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante, alafu unaanza kuhesabu baraka, unaanza kuhesabu mambo ambayo Mungu ameyafanya. Nisikilize, shetani hawezi kummanipulate mtu wa shukurani. Mtu wa shukurani huwezi kumwingizia mawazo mabaya. Mtu Mtu wa shukurani huwezi kumwingizia wivu. Mtu wa shukurani huwezi kumwingizia hasira. Mtu wa shukurani huwezi kumwingizia mambo yasiyofaa. Kwa sababu mtu aliyekaa kwenye shukurani mwenzio, yeye fahari yake ni Bwana. Hila za adui zikija, kila hila ya adui inakuwa iko chini yake. Ukianza kulalamika, lile tatizo nje linakuwa kama Piriton, ndani yako inakuwa panado, linaongezeka, linakuwa kubwa. Shukurani inalifanya lile jambo unalolipitia linakuwa dogo, linakuwa la kawaida. Kama unamuelewa Roho Mtakatifu, mpigie Bwana makofi na shangwe. Shetani anapoteza uwezo wa kufanya kazi ndani ya maisha ya mtu wa shukurani, kwa sababu maisha ya mtu wa shukurani hana airtime na adui. Akidili naye ni kumtimua, akidili naye ni kumkatalia. Akiinua sauti yake anamwambia ninakataa, natamka ushindi, natamka kwenda. Hana muda wa kuanza kuyaelezea mambo ambayo adui anayaleta kwa maisha yake, kwa sababu anaelewa ya kwamba yeye aliye ndani yake ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu huu. So Bible inatutaka tuwe watu wa shukurani, kwa maana shukurani ni silaha ya adui. Ukishashukuru kwa uzima, adui anakata tamaa. Ukishashukuru kwa sababu Mungu anakupa mema na wewe unajua kabisa hauna kitu, adui anakuacha. Anagundua nafanya kazi na mtu mwenye akili sana. Nafanya kazi na mtu mwenye akili. Kwa sababu wakati kina Daniel ametishiwa tundu la simba, yeye alichagua kuomba. Ile kitu adui hapendi. Yeye anataka sasa ukae chumbani na kuanza kuzoom simba, kwa sababu unawajua. Na unajua adhabu ya simba ilikuwepo, unawaza fulani alitafunwa. Anataka hiyo kitu, uchukue kiti uanze kuwaza namna ambavyo utakufa na njaa. Anataka uchukue kiti uwaze namna ambavyo matatizo yamekulemea. Kuanzia leo hatutakuwa na muda wa kulalamika, wala tutakuwa na muda wa kuwaza, bali tutakuwa na muda wa kushukuru. Haleluya. Paulo na Sila, ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 16 na mstari wa 25 mpaka 40. Naomba tusome Matendo 16 mstari wa 25, 1, 2. Tusome kanisa zima, tusome. Aha.
Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Haleluya.
Amen.
Gereza sio gereza la kiroho, ni gereza kama gereza, lakini walichagua kumsifu Mungu gerezani. Kumsifu Mungu, sifa. Unajua kuabudu ni tunamwabudu Mungu kwa sababu ya vile alivyo, mtakatifu, mwaminifu. Hata kama hajawa kwako unaona kama sio mwaminifu, lakini Mungu tunamwabudu Mungu kwa vile alivyo. Lakini tukianza sifa tunamwambia wewe ni mwema. Yaani tunaanza kumsifia, kumwelezea. Wako gerezani wanamsifia Mungu, lakini wako kwenye kifungo. Wanaelezea matendo ya Mungu, lakini wapo kwenye kifungo. Nisikilize, shukurani inamleta Mungu ulipo. Sifa inamleta Mungu ulipo. Bible inasema wakati wanasifu, wakati wanaomba, wakasikia kama tetemeko kuu la nchi, na misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, na vifungo vya watu wote vikalegezwa. Unaiona nguvu ya kushukuru? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nisikilize, kinyume cha kulalamika, cha shukurani ni malalamiko. Ukitaka kuona unakaa na uchungu moyoni, tafuta hata mtu huyu unamlalamikia. Mmoja anatosha kukupa ugonjwa ambao hautatibika. You will have a chronic disease. Tafuta mtu mmoja. Sasa ukifanikiwa kuwa nao watano, unaanza kutembea na dawa kwenye pochi. Hiyo haiondolewi na hela. Adui amesababisha tunaishi maisha ya kulaumu. Baba anasema ya kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini imeshaandika pale, ole anayeyaleta hayo makwazo. Mimi sitadili na mtu ambaye amenikwaza. Mimi namshukuru tu Mungu. Kwa sababu neno limeshakumaliza. Neno limekumaliza wewe ambaye unakwaza. Kwa mimi siwezi kufanya kazi ambayo neno limeshafanya. Ya kwamba ole wake yule anayesababisha makwazo. Kwa mimi natakiwa nikae mahali ambapo ninashukuru kwamba yawe fulani imetokea hivi, kazini wamefanya hivi, hivi imekuwa hivi. Mimi nakaa mahali pa kushukuru kwa sababu ole anayenikwaza. Na Zaburi 119 mstari wa 165. Kwa nini hawana kuwakwaza? Wanajua Mungu amesema nini. Unajua Mungu amesema nini. Haleluya. Nasema haleluya. Lazima uwe mtu wa shukurani. Toka kwenye kiti chochote cha kulaumu, cha kunungunika. I always say, maadamu Mungu amekupa neema ya wokovu, unacho unachokihitaji. Unacho unachokihitaji. Wewe unaweza kuomba. Wewe unaweza kutamka. Wewe unaweza kuamuru vitu na vikawa. Kwa nini ulaumu? Mimi sikulaumu. Nikiamua naomba natamka. Kwanza Baba amesema nini? Atakaye nibariki amefanya nini? Atakaye nilaani amefanya nini? Simple. Alimwambia Abraham ya kwamba Abraham na kufanya kuwa baraka, atakaye kubariki Abraham. Yaani mtu akakaa tu akaanza kuwaza ya kwamba nambariki Abraham, yule ni baba sijui nini. Amebarikiwa. Atakaye laani, yani it's automatic. Yani ni sawa, ni vitu ambavyo vimekuwa settled, ukibonyeza hapa inaingia hivi na hivi na hivi. Sasa sisi ni warithi wa baraka za Abraham. Kwa sisi tunarithi baraka za Abraham. Kwa mtu yoyote atakaye kubariki anashangaa anabarikiwa. Sio kwa sababu wewe ni mchungaji, kwa sababu wewe ni Mkristo. Wagalatia sura ya 3 na mstari wake wa mwisho kabisa inasema kama nyinyi ni Wakristo basi ni uzao wa Abraham na warithi sawa sawa na nini? Na ahadi. Kwa hautakiwi udili na mtu aliyekulaani, hautakiwi. Ni kwa uangamivu wake. Ukipata neema ya kujua, mwambie nashukuru, mimi Mungu nashukuru kwa kila kitu. Alafu ogopa mtu ambaye unamfanyia kitu kibaya, alafu anakuambia asante. Ni bora hata angekuta ngumi. Ni bora kupiga ngumi aishe kuliko umefanya kitu kibaya alafu akwambia nashukuru. Yaani unamalizika, unakufa taratibu. Iweni watu wa shukurani. Zaburi 9 mstari wa 1 mpaka wa 3. Ukitaka kumpotezea adui uwezo wa kufanya kazi, ingia kwenye shukurani. Ingia kwenye shukurani. Akukute umemwagika kwenye shukurani. Akukute umepotea kwenye shukurani. Na mahali hapa Bwana ametufundisha kushukuru. Yaani ashukuriwe Mungu ya kwamba hakuna mtu anayeangalia cheo chake inapokuja kumpa Mungu anachostahili. Zaburi 9 mstari wa 1 mpaka wa 3. Naomba tusome.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote.
Aha.
Nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Aha.
Nitafurahi na kushangilia wewe.
Aha.
Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangukia.
Ehe. Yaani hujikwaa. Sasa nisikilize nikwambie, na kuangamia mbele zako. Zaburi 22 na mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba Mungu anaketi kwenye sifa za Israeli. Ukitaka kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kuwa mtu wa shukrani. Adui anaweza akafanikiwa kugusa chochote cha maisha yako, ila fanikio lake kubwa ni kugusa moyo wako. Anaweza akagusa chochote kwenye maisha yako, si kwamba anatafuta hizo hela, anakutafuta wewe. Kwa hiyo anagusa kimoja, anakuja kugusa kingine. Anakuta hujashtuka, anagusa kingine, anakuta hujashtuka. Kwa sababu anajua mtu ambaye hanunguniki, anashukuru, si mtu wa kawaida. Nataka nikwambie, adui hatafuti kazi yako, anakutafuta wewe. Wala hatafuti hilo banda la kuku umeweka kuku wa kisasa wakafa wote. Anatafuta kitu ambacho akikifanya unatoka mahali pa kumshukuru Mungu, unaingia mahali pa kulaumu. Alimwambia Mungu, huyo Ayubu huyo hapa anakuabudu kwa sababu ya vitu. Kwa adui wakati anaua watoto wote wa Ayubu, alikuwa hana haja ya watoto wa Ayubu, alikuwa anamtafuta Ayubu. Aache kumcha Bwana, aanze kumlaumu Bwana. Ikawa haijatosha, akavuruga uchumi wake, akavuruga afya yake. Alichokuwa anatafuta si kuweka madonda tu mwili wa Ayubu, alikuwa anatafuta moyo wa Ayubu uache kumuona Mungu kama Mungu alivyo, uanze kumlaumu Mungu. Mke wa Ayubu akapata ufunuo ya kwamba ili mme wangu afe, kodi ni aanze kulaumu. Kwa wakati shetani amejaribisha kila kitu cha Ayubu, akaona sasa amwambie kwa maneno, amwambie kwa maneno ya kwamba Ayubu, kupitia mke wake, ya kwamba Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Kwa maana gani? Anza kumponda huyu Mungu. We Mungu gani? Wewe umeniacha. Yaani ile, sikiliza, angekufa si kwa ugonjwa, angekufa kwa lawama. Kuna vitu vinatakiwa viwe hai kwa wewe kushukuru. Kuna mambo yanatakiwa yawe hai kwa wewe kushukuru. Kufa kwa figo si ugonjwa tu, ni vitu ambavyo vinaingia, vinaua ini, vinaua figo, vinaua utumbo. Utumbo unakuwa na kidonda kwa sababu ya moyo ambao umekataa kushukuru. Moyo unakuwa mpana. Sisemi ya kwamba it is the only reason, lakini it is the one of the reason. Ndio maana watu wakiwa na hela wakati zimeingia ana amani, akishazizoea bado amani inapotea. Mke akiwa mpya, mme akiwa mpya, kitu chochote kikiwa kipya, kuna kitu kinaingia pale vu, alafu kishazoeleka inapotea. Bible imetoa agizo, iweni watu wa shukurani. Unataka kujiona una uwepo wa Mungu full time, shukuru. Amka asubuhi, mwambie Mungu asante. Mimi nakwambia hata kama umekaa dukani siku nzima hujauza, anza kushukuru. Hiyo vita adui anapoteza. Hiyo vita anapoteza. Ukianza kulaumu wateja hawa nini? Hawajaja.
Kapata mlango wa kupitia. Baba inasema msimpe ibilisi nini? Kwa ukitoa tu nafasi anaanza kuingia na kuingiza mabaya mabaya mabaya. Naonaga watu wanaandika marafiki zako sio wakuungishi sijui nini nini nini. Unajua wanatakiwa waje watu ambao hawajakuzoea wakuungishe, alafu walipe hela ambayo ni zaidi ya bidhaa walionunua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi 22 na mstari wa 3. Zaburi 22 na mstari wa 3. Naomba tusome.
Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli.
Sawa. Zaburi 100 na mstari wa 4. Zaburi 100 na mstari wa 4.
Amen.
Naomba tusome.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu.
Turudie tena.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu.
Yes.
Mshukuruni, lihimidini jina lake.
If you want to maintain the presence of God in your life, thank him. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Inaweza ikawa haujafika pale ambapo unataka ufike, lakini ulipo sipo ulipokuwa. Unajua ni kitu kibaya wewe kujilinganisha na watu uliotoka nao mtaa mmoja, watu uliosoma nao, kwa sababu nyie mna hatima tofauti. Mungu anapowapeleka ni tofauti. Kwa wewe umekutana na chuoni na watu ambao hawajatokea kwenye nyumba ya kupanga, hawajatokea kwenye ada za kuuza viwanja, alafu unaanza kujilinganisha nao. Wewe mshukuru tu Bwana kwa sababu hapa nilipo you are Ebenezer. Yaani mahali nimefika sina haja ya kujilinganisha na mtu yoyote. Mimi hapa nilipofika, Mungu wewe unaishi. Sipo kwenye mashindano na mtu yoyote. Mungu wewe unaishi. Nionyeshe maisha ya mtu wa shukurani, nikuonyeshe maisha ambayo yamejazwa mema ya kila namna. Yeremia anasema kwao itasikika sauti ya shukurani, nao hawatakuwa wachache. Kwako isikike sauti ya shukurani hata kama ni ya kujilazimisha. Mungu anayajua maisha yako kuliko unavyojua. Wewe future yako kwa Mungu ni the past. Yes, my future. Unaiwaza Disemba. Mungu anaiona siku Yesu anarudi. Anaiona siku Yesu anarudi. Mungu anajua leo jioni inaishije, inaisha vipi. Wewe ndio una kesho, Mungu hana kesho. Ndio maana yeye anaweza akakaa akatangaza jambo ambalo anakuja kulifanya Yusufu, lakini alitangaza wakati wa Yakobo. Anaongea na Yakobo mambo ambayo anakuja kufanya mtoto wake wa pili kutoka mwisho. So anaongelea mambo ambayo mtu hajazaliwa, hayupo. Ana sifa za kushukuriwa. Haleluya. Sasa shukurani huzaa kuridhika, which is very important kwenye maisha ya mwanadamu. Kama unafikiria kuna siku utashiba chakula ama utashiba chochote hapa duniani, haiwezi kutokea. Nataka niongee kitu kigumu. Yaani mwanadamu ambaye ana nafsi ambayo haijashibishwa na Mungu hashibi. Hashibi chochote. Kuridhika ni hali ambayo inaletwa na mtu ambaye ana moyo wa shukurani kwa Mungu. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 12 mpaka 13, mimi nakwambia unaweza kuwa umeokoka, kama ni mtu wa lawama, wewe uridhiki. Niliwahi kuambia hapa hivi, wenye hela ndio wana shida ya hela kuliko ambao hawana.
Ambao hawana hela wenyewe wanatafuta riziki ya kila siku. Yaani watu ambao hawana hela wakila, wakipata chakula wanashukuru. Akishalipa kodi anaanza kuridhika kidogo. Akishafanya, yani anaridhika. Wenye hela ndio watu ambao wana shida ya hela kuliko maelezo. Yaani ana milioni 100 ni kama hana. Anaweza kuwa na malengo kuwa na milioni 200 atazipata, lakini hataridhika. Sasa sisemi ya kwamba watu wasifanye kazi na wasipate kipato, kwa sababu inasema ya kwamba ni Mungu anayewapa watu uwezo wa kuwa na utajiri. Nitakusomea kwenye Timotheo utanielewa kile ambacho namaanisha. Lakini kwenye Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 12 mpaka 13, Paulo anaonyesha. Naomba tusome.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa, katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Sawa?
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Sawa.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yaani hayo mambo ya njaa pia anayaweza. Mambo ya kushiba anayaweza. Anajua kuwa nacho, anajua kutokuwa nacho. Anajua aibu ni nini na anajua utukufu ni nini. Ana character ya kuridhika, contentment. Unaweza kusimama juani hivi jua likakupiga, lakini unajua mimi sikai juani siku zote. Mimi si nitaondoka hapa. Kwanza usiku si utafika. Kwa kuna wakati tu yani hupigi kelele kwa sababu jua kali, jua kali, mpaka mfukoni, mpaka sijui wapi. Na mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa sababu ikija njaa yenyewe inakuprovoke uongee. Lakini inakuja ugali na dagaa. Inakuja ugali na hii mboga kama ya hina ya watu wa Iringa. Inaitwaje? Na mkunungu. Nimekuta tu kuna kula mkunungu na mushrooms. Uyoga. Mimi mzee uyoga unaota chooni, sehemu chafu. Sisubutu kuweka hapo. Akili yangu haikubali. Siwezi. Nimejaribu, nimeshindwa kumeza. Siwezi. Wameweka na nazi, nimeshindwa. Mtanisaidia? Yenyewe endeleeni tu kula na hiyo hina. Lakini ndio kilichopo. Kwa wewe unajua ya kwamba mimi najua kula vizuri. Na kama imetokea mimi sinunguniki. Mimi nitakula. Nini najaribu kusema? Maisha ya shukurani yanaachilia kuridhika. Na ukisharidhika, Mungu anabadilisha yale mazingira na kuyapeleka maisha ya utukufu, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na mtu wa manunguniko. Hafanyi kazi na mtu wa manunguniko. Timotheo wa kwanza 6:6 mpaka 10. Timotheo wa kwanza 6:6 mpaka 10. Unapokuwa mtu wa shukurani, inabadilisha mtazamo wako. Inaleta utulivu wa ndani. Naomba tusome. Naomba tusome kanisa zima moja, tusome.
Lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Yes.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Hebu turudie. Unajua hii sentensi hii, yaani watu hawaelewi. Tusome.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Ni faida
kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Ila mtu anavyoishi anaweza akafikia anaondoka na kitu. Hamna kitu naondoka nacho. Wakijitahidi kuvalisha nguo nzuri, hamna kitu. Tuendelee. Tuko hapa kwa ajili ya purpose.
Kwa Mungu anakupa magari, anakupa kazi, anakupa fedha, anakupa mke, anakupa mume, anakupa vyote ambavyo anakupa kwa ajili ya matumizi ya hapa kufanya kusudi lake. Ila ukiondoka unaviacha, kwa sababu Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi na vyote
Huondoki, unamwachia mwenye mali. Mstari unaofuata,
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Aha.
Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana,
Aha. Zisizo na maana,
zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Shina moja la mabaya ya kila namna
Mabaya ya kila namna
ni kupenda fedha,
Fedha tunazihitaji, ila sio kuzipenda.
ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mtu wa shukurani inazaa kuridhika. Nisikilize, Mungu ameahidi, yeye akiwa mchungaji wetu hatupungukiwi na kitu. Na anasema wema na fadhili zake zitayafata maisha yetu. Kwa sisemi ya kwamba tusiwe na fedha, kwa sababu it is my prayer you to have a lot of money and serious money. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unahitaji fedha, lakini ufalme wa Mungu duniani hapa unahitaji hela nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa mtu wa shukurani, ndani yako inatengeneza kuridhika. Kuridhika ni utulivu wa ndani. Yaani umpokea hiki unashukuru, Mungu analeta kingine unashukuru. Kwa sababu shukurani pia ina nguvu ya kukamilisha mipango ulionayo. Wakati Yesu ana mpango wa kulisha wanaume 5,000 na wanawake wasio na idadi na watoto, alishukuru. Marko sura ya 6 na mstari wa 41. Shukurani na nguvu ya kutimiza mipango ulionayo. Na ndio maana kuna wakati hapa tunaingia nyumbani mwa Bwana, ninasema mshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi unaofuata. Mshukuru Mungu. Marko 6 na mstari wa 41. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake waandikie, na wale samaki wawili wakawagawa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya shukurani yana nguvu ya kutimiza mipango ulionayo. What plan do you have? Una mpango gani? Mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu. Haleluya. Wakati Yesu ana mpango wa kumfufua Lazaro, alishukuru. Yohana sura 11 na mstari wa 41. Yohana sura ya 11 na mstari wa 41. Ukitaka adui ashindwe kuoperate kwa maisha yako, usilaumu, shukuru. Ukitaka adui afanye makao kwenye mbavu, kwenye mgongo, kwenye utumbo mkubwa na mdogo, kwenye kichwa, kwenye moyo, kwenye mifupa, usishukuru, laumu. Mimi nakwambia jizuie hata kumlaumu bosi. Sirini na hadharani. Jizuie kumlaumu, kwa sababu kadri unavyozidi kulaumu hali yako itakuwa mbaya. Hali yako itakuwa mbaya, moyo wako utakuwa mbaya. Jizuie usije ukamuona mtu yoyote kwamba ni sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo. Mwambie Mungu asante, kwa sababu Warumi sura ya 8 na mstari wa 24, Mungu anasema anayageuza mambo yote kuwa mema. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Mimi nakwambia kama unampenda Mungu, hakuna chochote kinachoweza kukudhuru. Hakuna. So Yesu akati ana mpango wa kumfufua Lazaro, alishukuru. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Unajua maombi ya kuombea maiti Tukiangalia ni kama hayafai kuwa maombi ya shukurani. Yaani ni maombi fulani kila mtu akawa awe na panga la kiroho. Ni kufyeka hiyo roho ya mauti, kuifyeka. Lakini Yesu aligundua ili adui apoteze vita, mchanganye, shukuru. Anapoteza hiyo vita kwa sababu unakuwa hujampa attention. Umeamua kumuona Mungu ni mkubwa kuliko yeye, na ndivyo ilivyo. Haleluya. Mpe Mungu shukurani bila kusukumwa. Na hakikisha unashukuru kwa wakati. Unaweza ukasimama hapo ulipo. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, kuna mambo Mungu amekufanyia. Yuko tu anakushangaa kwa nini unaendelea kuomba bila kushukuru. Yeye anashangaa tu, yaani Mungu. Ndio maana mtu mmoja akaimba akasema, mimi siwezi kuwa Mungu hata kwa dakika chache. So Mungu, watu waliojiumbia wameamka asubuhi, figo nzima, ini nzima, ameamka asubuhi mzima, miguu inatembea, hashukuru. Anza tu akaanza na kulaumu. Mungu anatusubiri tumshukuru kwa yale ambayo tayari ameshayafanya kwenye maisha yetu. Anatusubiria. Na nimewahi kuambia wakati fulani ya kwamba possible anatuulizia. Sasa akimwona Mama Sefu anatokea Living Water, anashukuru, anamuulizia yuko wapi yule Flora? Mbona nili? Je, pale Living Water sikuwapa kazi watu 10? Mbona amekuja mmoja kunishukuru? Sasa pale Living Water walikuwa wanaumwa watu 20. Nikawaponya wote. Mbona umekuja peke yako? Kama vile ambavyo alimuuliza yule mkoma mmoja aliyerudi. Kati ya watu 10 akarudi mmoja. Akasema asante. Ila wengine wote kuwa vile walivyo ni juhudi zao. Ni kujionyesha kwa Mafarisayo, kwa makuhani, ndio kumesababisha wawe kwa wazima. Unapomshukuru Mungu unajiweka mahali pa kuwa na vingi, paongezeko. Kama wewe ungepewa nafasi ya Mungu alafu ukawa unawaponya, unawasaidia wenzako, wana kazi tu ya kuendelea mbele na kuomba tena na kulaumu juu ya kazi ambayo umewapa, juu ya mke uliyempa, juu ya mume uliyempa, juu ya fedha ambazo umempa ndogo hazitoshi. Unalaumu kwenye kila kitu ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo unashangaa vitu vipo ila hujaridhika. Timotheo anasema mtu anaanza kujitia kitanzi cha kufanya mabaya kutafuta kuridhika. Duniani tunayoishi watu wengi wanatafuta kuridhika. Wewe unaweza kufikiria kama unatafuta kazi ndio maana kama kuna gap kwenye moyo wako. Siku ukiwa na kazi ndio utagundua kwamba ile kazi pia ni mbaya na huitaki na haikutoshi na kila kitu. Yaani mbaya. Unaweza kufikiria unahitaji mke. Kama hauna neno asante na shukurani, una muda mchache sana wa kuanza kumlaumu huyo mke au mume. Kuridhika hakuletwi na chochote zaidi ya hali ya moyo wako. Unaweza ukafikiri unapenda kitimoto, kikija mfululizo utaanza kukilaumu. Utaanza kukilaumu. Alafu utaanza kusema kwamba mimi nafikiri leo nahitaji ugali tu na dagaa na mboga ya majani. Utaanza kutaka vitu vidhaifu ambavyo vilikuwa havikuridhishi. Hali ya moyo wa shukurani inaweza kusababisha uzima kwenye maisha yako.
Uzima kabisa, ukawa mzima kabisa. Kushukuru. Nataka uinue mikono yako juu, ufunike macho yako, umwambie Mungu asante. Nataka uombe kama vile umekuja asubuhi ya leo peke yako mbele za Mungu. Nataka umshukuru Mungu kwa vitu ambavyo umekuwa ukilaumu. Nataka umshukuru Mungu kwa zile nyakati ngumu, vile vitu ambavyo unaviona kama vibaya, vile vitu ambavyo havifurahishi moyo wako. Warumi 8:28, kila kitu kinafanya kazi kuleta wema kwetu sisi tunaompenda Mungu. Inua sauti yako, ombe Mungu asante kwa ajili ya maisha yangu. Shukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya mke kama unaye. Shukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Shukuru Mungu kwa ajili ya kazi na fedha ambazo anakupa. Shukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na uhai. Shukuru Mungu kwa ajili ya fedha ambazo amewahi kukupa.